Vyama vya ushirika hasa KDCU wanao uwezo na uhakika wa kuwa na mtaji wa kuwahudumia wateja wake 100% bila kutegemea chochote. Kwa hiyo tungeweza kuweka fedha nyingi ya kutosha. Mabenki wako tayari wakatupa fedha. Kama mmeshamuona mkulima ana shamba lake, maoteo yangu ni kwamba huyu mtu atapata kilo 1000. Kwa nini tusimkopeshe 30% ya maoteo ya kipato chake wakati wowote akiwa na shida, kuliko kumlazimisha kwenda kupeleka kahawa yake kwa walanguzi wanaochukua, anayekupa fedha 100,000 lakini anataka fedha hizo itafsiriwe kwamba ni kahawa. Hilo ndio eneo lenye tatizo. Lakini tatizo lingine kwenye eneo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni makarani wetu sio waaminifu kwenye ubora wa kahawa, lakini ndio hao hao wanaokubaliana na wale wanaofanya butura. Kahawa ni ya kwangu, lakini napeleka kahawa kwenye AMCOS kwa jina la Mheshimiwa Zaituni, na karani anajua kabisa huyu mtu halimi kahawa, lakini anamsajili kwenye AMCOS kama mtu mwenye nini, mwenye kahawa, na anajua hana nini shamba. Lakini kwa sababu Julius ameenda kamwambia mimi nilimkopesha huyu shilingi 5,000, amesema atanipa kahawa. Kwa hiyo kahawa inapelekwa kwenye AMCOS kwa mtu ambaye hana shamba, na utakuwa umemdhulumu mkulima. Haya sasa ni mambo ya makarani. Lakini ili nisichukue muda wako, tumetoka kwenye kikao kingine. Mwezi huu tumeanzisha slogan yetu ya kitabu cha Daniel. Katika Biblia kitabu cha Daniel, Biblia inasema ilimpendeza Doria kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Daniel alipata sifa kuliko wakubwa wote, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Daniel kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ukiona kwenye maandiko haya ni kwamba wale waliokuwa wasimamizi wa maeneo fulani fulani, Daniel alipewa nafasi ya kusimamia wengine, lakini wale hawakuridhika, wakataka kumchongea kwa bosi, lakini walipotafuta wakakosa, kwa sababu Daniel alikuwa mwaminifu. Sisi tumepewa dhamana ya kusimamia ushirika, tumepewa dhamana ya kusimamia KDCU. Zao hili na biashara hii ina maneno sana, ina chokochoko sana, ina kutafutana sana, na huwezi kuzuia watu wasikuseme wala wasikutafute. Lakini Daniel walipotafuta neno la kumshtaki kwa mfalme walikosa, kwa sababu Daniel alijitengenezea uaminifu. Alijitengenezea uaminifu, wala sio hakushtakiwa, wala sio hakusingiziwa, wala sio hakuzongwa. Alifanyiwa kila namna, lakini wakakosa neno la kumshtaki kwa mfalme, kwa sababu Daniel alikuwa mwaminifu. Uaminifu wa Daniel hakutengenezewa na mfalme, alitengeneza mwenyewe. Na uaminifu wake haikuzuia watu kutokumsema au kumchongea. Lakini mfalme alipochunguza na wenyewe walipotafuta kosa, wakasema kweli tunataka aharibikiwe, lakini tukiangalia anavyosimamia zoezi hili ni mwaminifu, hatuna cha kumwambia mfalme. Sisi wote tukijenga uaminifu katika zoezi hili la kahawa tutakuwa salama. Matatizo mengi yanatokea kwa sababu sisi sio waaminifu. Kwa hiyo kila ukipakwa tope linashika, ukiwekwa kwenye jicho linashika, ukiweka hapo linashika, linashika kila mahali kwa sababu wenyewe ni tope.
Lakini tukijitenga na uchafu tukajenga uaminifu, tutafanya kazi hii, wala tutapata pressure, wala utakamatwa, wala utaenda polisi, wala utaenda mahali popote. Lakini uaminifu ni wa mtu mwenyewe.